Wachezaji wa Simba bado hatuna quality ya kuwafikia wachezaji wa Yanga. Tumemtoa Chama kwetu, Yanga anaenda kukaa benchi. Hilo swala liko wazi. Umeona? Kwa hiyo kuna quality ya wachezaji. Chama kwetu alikuwa ni mchezaji ambaye ukimtoa ni shida. Umeona? Sasa hivi tumebakiwa na Kibu Denis, tunasema ukimtoa tunafungwa. Mechi zote, fuatilia zote, akitoka tu Kibu tumefungwa. Uongo kweli? Umeona? Kwa hiyo tunaenda kuona quality ya Kibu kidogo, naye anajitahidi. Umeona? Bado hatujafika ile sehemu, lakini msimu ujao mwalimu, msimu ujao tukalili, msimu ujao tutatoana damu.
Mwalimu, kwenye Kiwale aliposema kuhusu msimu ujao mtatoana damu, kaka yako Kazumari Msuva kupitia Instagram yake sasa ameandika Kayoko kainyima Simba penalti za halali za wazi, kaandika pale. Kweli Kayoko mechi imempalia Simba alitakiwa apate penalti za halali mbili.
Kwanza aitwa nani?
Jemedari Said Kazumari
Kwanza wewe kashani block, unaelewa? Mtu ambaye anaweza kuchallenge hapo, mtu mwingine akija kumuonesha challenge anakublock, maana yake unasema uwezo wake ni mdogo zaidi. Yaani kama ukiwale mimi labda na kuna Instagram yangu, labda ananichamba, ananitukania au anani challenge. Mimi nikaona mawazo yake huyo ya Kiwale, huyu mbona anani challenge na mblock, kwa maana yake mimi nitaonekana uwezo wangu mkubwa kuliko. Yaani mimi uwezo wangu ni mdogo kwa sababu huyu anaonekana uwezo wake ni mkubwa. Kwa mimi ninapozungumza hapa, mimi uwezo wangu ni mkubwa kuliko yeye.
mwalimu anasema
Mimi uwezo wangu ni mkubwa kuliko yeye. Na kwa kitu kimoja, Kayoko kama angekuwa serious, na mimi nimezungumza, Abdulrazak Razak Hamza ilikuwa ni straight red card kwa nani, kwa Prince Dube, kwa sababu kwa ni last defender. Umeelewa? Ila Kennedy Musonda ilikuwa ni penalty, pia penalty. Unaelewa? Hiyo nazungumza maana yake mimi nimeona vile vitu. Lakini vile vile unataka kuzungumza in general mpira kuchezesha Kayoko. Mimi muda mwingine nasema ni Kayoko, lakini muda mwingine unaangalia ni upande gani ambaye lazima ni ambaye amekuwa. Mimi nimelalamika na kakaangu Mohamed Mkono tangu kwenye Instagram nimelalamika. Haya yote matukio pole, haya matukio yote ambayo yanatokea yako kwake. Kwanza nazungumza hiyo manake anachozungumza Jemedari. Manake Jemedari anazungumza hisia zaidi kwa sababu alitarajia Jemedari ni wakala wa wachezaji ambao kwa Simba. Sio mtu ambaye yuko wakala ana interest na iko kitu. Mimi nazungumza in general kwa Simba bado ana changamoto ya kuendelea kutengeneza timu yao, aidha kwa miaka miwili au mitatu baadaye. Quality ya Simba bado ni ndogo sana kulinganisha na Yanga Sports Club. Ndio maana utaona mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba walikuwa wanaamini katika imani za kishirikina zaidi kuliko football. Ukimsikia Kisugu na kuambia tutaloga, ukimsikia Kina Mzalamu tutaloga, tutafanya nini? Kwa kuamini katika quality ya wachezaji mmoja mmoja. Ukichukua mchezaji wa mmoja mmoja utakuta Yanga ni bora zaidi kuliko wachezaji wengine. Ona shughuli ambayo unafanya Boka, Chadrack Boka. Leo Kapombe mpaka unasikia misuli na mbana ya uzee kwa kazi alikuwa anafanya Chadrack Boka. Alikuwa atembee kwa anatambaa angani. Muda wote anampumulia kutoka katika kisogo chake anapiga cross. Umeona Kapombe apiga cross hata moja. Umeona Kapombe si ameumia, misuli imembana kwa ajili ya uzee, ametoka nje akaingia Kevin Kijili. Leo si umemuona brother yake Hamza kapika kwanza Prince Dube, baadaye pia bwana umeona Kevin ameingia Kevin Mzize. Umri, kazi na umri ni uzee. Uzee maana yake ameanza kupata stroke za uzee. Unajua ukishafika umri fulani hautaki kucheza mpira, yeye analazimisha kucheza mpira. Kapeka kwanza ya pili stroke za uzee, katoka nje. Umemwona Kagoma kwa ajili ya umri kapekwa pale katikati nje kaondoka. Ukiangalia kwa overall Simba alizidiwa kipindi cha pili, wa mashabiki wa Simba walitamani mpira.
toka alipotoka Kagoma Simba imesota,
Unajua hawatoki kwa bahati mbaya, wanatoka kwa sababu ya ubora wa viungo wa Yanga. Mechi iliyopita ya Ngao Jamii, Debora dakika 71 anatoka anaingia Ngoma. Leo hii kwa sababu mechi ni kubwa, leo umemuona jinsi ambavyo afanywa Kagoma. Kapegwa ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa sababu na umri na uzee, vijeba vya sajili. Kagoma unamuona kabisa misuli na bana, anatoka nje. Kwa leo mimi nimesema, narudia tena, Fadlu akimaliza katika uchaguzi wa serikali ya mtaa tarehe 27 ndio atakuwa binadamu mwenye bahati duniani.
anaweza asifike hiyo tarehe 27.
Narudia tena, akifika na akibaki ndio atakuwa binadamu mwenye bahati duniani, kwa sababu yeye ndo amepeleka Simba, amepokonyesha katika Ngao ya Jamii. Msimu uliopita Simba na kuwa bingwa Ngao ya Jamii. Msimu huu chini ya Fadlu Simba anashika nafasi ya tatu. Chini ya Fadlu mechi ya 6 Simba anapoteza pointi 5 ndani ya mechi 6. Msimu uliopita ndani ya mechi 5 Simba kwa pointi 15. Msimu uliopita Simba kwa CAF Champions League. Simba hii ambayo unaona muda wote CAF anaweza kaondoa hapo ni kombe la shirikisho.
Unaona hiyo quality ambayo imepungua. Kwa maana yake wa kumlaumu wa kwanza, na nyinyi wachambuzi muendelee na nyinyi waandishi muendelee kupaza sauti. Mnapowadanganya timu yao ni bora, mnapeleka shimoni. Timu yao bado ni mbovu na bado wataendelea kuwa ni wabovu. Mwambie ukweli, bado ni wabovu, wapaze sauti au viongozi wao walete wachezaji ambao ni wenye quality. Wachezaji wale kama unaona kila Joshua Mukwala wale, sio?
Steve Mukwala, Joshua Mutale.
Joshua Mutale, Steven Mukwala, sio? Joshua Mutale sio type ya kucheza ligi kuu Tanzania bara nafasi ya sita kwa ubora. Yupo kwa sababu tu afai.
Hafai kumbe yule.
Nimerudia tena. Leo hii umeona Lada Kisasa Chasambi anatolewa kwa mkopo Januari chini ya Fadlu. Mimi nimerudia tena. Tangu Fadlu aje katika nchi hii ameua viwango vya wachezaji wazawa. Fadlu ameua wachezaji ambao tutasema potential players ambao wenye vipaji wamekufa. Ladack Chasambi leo unamuona leo Chasambi yuko juu benchi. Msimu uliopita chini ya Mgunda Chasambi ana magoli 3 assist 2. Leo Joshua ambaye Joshua Mukwala nani ule Mutale mechi ya 8 ana assist 1 na assist yenyewe anaenda kupata mechi katika mechi ambayo na Tabora. Si unaelewa sijui. Leo unamuona yule Mukwala. Leo Mukwala ni mara 100 uzee wa John Bocco kuliko ujana wa Joshua nani Steven Mukwala. Hakuna mchezaji kama yule.
Mwalimu, sasa unasema ligi ni marathon.
Lakini
Simba katika michezo yao mitano, michezo yao sita wamepoteza alama 5. Ligi wasahau au ni mapema wakatia tamaa wapinzani wako wa karibu?
Simba hajawahi kuwa mpinzani wangu.
Hajawahi.
Simba yani kitu kimoja mdogo wangu Ismail, hebu elewe. Simba hawana medali ya kafu. Sisi tuna medali ya kafu. Simba wako kwenye kombe la shirikisho. Mimi niko kwenye CAF Champions League. Yaani timu kama yuko shirikisho unaambia timu yako awe mpinzani wangu. Mimi mpinzani wangu kwa sasa. Sio katika ligi, katika ligi nitachukua miaka 10 mfululizo, miaka 10 mfululizo. Mimi mpinzani wangu kwa sasa ni national mkubwa mwenzangu Mamelodi kwenye CAF Champions League. Hawezi kuniambia Simba.
Sasa nyakati ambazo unajifananisha na Al Ahly, lakini hapa nyumbani kulikuwa na comparison ya wachezaji Musa Pimpin Kamara na Djigui Diarra, lakini Musa Pimpin Kamara katika mechi ya Coastal Union karuhusu goli 2, leo moja, nyakati ambazo Djigui Diarra hajapoteza hata na clean sheet moja. Musa Kamara leo ameonekana faulu ya Clatous Chama kaingiza ndani watu wakafunga. Unawaambia nini kuhusu ubora wa Musa Kamara ambaye nyakati ambazo Kamara anakuja wewe ulimbeza, unasema alipigwa 7 na Oloya.
Sam ndio kwanza. Ngoja kwa narudia tena mdogo wangu Ismail. Nimesema hivi, huyu Pimpin Kamara ni mchezaji mwenye kiwango kidogo.
Kamara.
Yes, Kamara kuliko magolikipa wote wa Simba. Nakupa mfano. Simba amecheza ligi kuu ni mechi ngapi? Ya 6. Si ndio? Kafungwa goli ngapi? Kafungwa goli 3. Ana wastani wa mechi 2 kuruhusu goli katika ligi kuu Tanzania bara. Katika kombe la shirikisho Kamara amecheza mechi 2. Katika mechi 2 ameruhusu goli moja mechi moja. Kwa katika mechi 2 ana wastani kuruhusu goli mechi moja. Kwenye ngao ya jamii amecheza mechi 2 ya Coast pamoja na Yanga, karuhusu goli moja. Katika mechi 2 anaruhusu goli yeah.
Moja
Yaani huwezi kusema ni goalkeeper bora zaidi ya Aishi Manula. Si unaelewa? Hawezi kuwa goalkeeper bora. Nyie waandishi ndio mnakosea. Yaani nyie mnawapamba kitu ambacho hakipo. Nyie ni muda mwafaka kupaza sauti kuambia huyu Kamara amekuja kutuibia fedha zetu za kigeni.
Kamara
Amekuja kutuibia fedha zetu za kigeni. Kwa sababu katika magolikipa wa Simba angalau hata Abel Hussein angedaka au Ayubu angedaka, Ali Salim angedaka kuliko huyu, kiwango chake ni kidogo.
Alisalim na
Lakini nyie mnawadanganya, mnasema si Spider atakuwa yule kweli. Si ndio sema hiyo? Angalia magoli ambayo yanafungwa. Magoli yanafungwa ni yale yale. Yule sio goalkeeper. Unaelewa? Yaani nyinyi mnamfananisha na Djigui Diarra, goalkeeper wa 5 kwa ubora barani Afrika. Anatuzwa kipa bora finali ya kombe la shirikisho. Amekuwa kipa bora miaka 3 mfululizo. Amekuwa ligi kuu mara 2 na CRB Federation mara 1. Yaani wewe Ismail uogope goalkeeper. Kipa national team ya Mali. Robo finali amecheza ya AFCON. Amecheza robo finali kabingwa barani Afrika. Amecheza finali. Yaani kipa huyo ya kumuunganisha na takataka ile. Siku nyingine ndakuomba makofi.
kumfananisha Diarra na Kamara.
Na kuomba makofi Ismail, pamoja na unakuheshimu ni mwandishi. Kwa upuuzi huo ukifanya siku nyingine nakuomba makofi.
Yake bora. Mashabiki wanaamini timu yao nzuri, lakini wamefika mbali. Dr. Mo amesema bodi ya ligi iwaangalie viongozi wa Yanga wanaleta siasa kwenye mpira na pengine wanaihujumu Simba, wanachagua refa. Yani bodi ya ligi na TFF iko chini ya Young Africans. Young Africans ndio wanaamua nini kifanyike kwenye mpira wa Tanzania.
Umesema tabia nani?
Mo Mohamed Amin
Sikiliza brother, hapo serious. Shabiki ambaye ametoa watoto wake wawili, kamtoa mtoto mmoja huko Uingereza, akasema amefariki, watu wakamchangia kwa lambilambi, amekula. Mwanaye akiwa mzima ipo Kigamboni, kamuua tena, kasema amefariki, na watu wamechanga lambilambi, alafu nawe unamsikiliza.
kasema amefariki.
Yaani kuna binadamu anaweza kumsikiliza Dr. Mohamed, yaani kwa hakika kabisa, yaani amemuua mwanaye mzima wa afya, haki ya Mungu, yupo Kigamboni, na juzi imepeleka 30,000 kamuua, katangaza na Instagram watu tumechanga. Na juzi kamuua mtoto yuko Marekani, amechukua picha amesema huyu mtoto wangu amefariki, ameenda na msikitini na madanganya nyie, na watu wamechanga. Wao wanamsikiliza mtu kama huyo? Leo amekuja uwanjani na mashabiki wa Simba wamemwacha, hawajampiga mawe. Basi ni binadamu ambaye anastahili kuliko binadamu wote. Huyo ni hana akili. Yaani kwa matukio hayo na wewe ukaenda kumhoja Ismaili, basi wewe una akili na wewe.
Kwa hiyo mchagua singe mmoja.
Unamhoji chizi? Yaani wewe anamuua mwanae wa kumzaa. Anasema mwanangu amefariki, anatoa na picha na passport. Nikamwambia hiyo passport wahamiaji wakiiona, unaelewa, passport wahamiaji wakiona mtoto yuko ndani hajafa, upate lambilambi. Yaani amemuua mwanae apate lambilambi.
Sasa Dr. Mo tuachane na huyo sasa. Maxi pia Nzengeli kwenye michezo mitatu ya dabi ameonekana kuwa mwiba kwa Simba Sports Club.
Huyo chizi
Tunaweza kumchagua kama mchezaji bora wa dabi tatu zilizopita.
naamini ulia tena Simba alikuwa anacheza na timu ndogo ndogo sana. Unaelewa? Simba akicheza na Fountain Gate watoa man of the match, uongo kweli? Simba akicheza na Tabora watoa man of the match, uongo kweli? Niwaambie wakicheza na timu kubwa kama Yanga, man of the match nani? Sikiliza, na naambia nyinyi wa Tanzania. Kuna makanisa yako mengi. Kuna mtu anaitwa Pastor Tony.
Ni Osborne.
Alimwambia wewe Max utakuwa kichwa na sio mkia. Hakuna binadamu yeyote atakuloga. Kisugu akutangaza kuloga. Salitangaza. Wakina Mzamu salitangaza kuloga. Uchawi umemgusa Max. Ndio huyo ametia goli. Pastor Tony anafanya hiyo kazi.
Kwa
Mimi ninakuomba Ismail, kama kesho kupendeza, nenda kanisani Jumapili kamwangalie Pastor Tony na ukamwangalie Max Nzengeli.
hiyo hata kile chungu ulichokiposti kina makino kile kina majina ya wachezaji wa Yanga, Max Laki alilogeka.
Unamlogaje mtu wa Mungu? Kisugu na wenzake wameenda kuloga majina.
Kaka dakika ngapi?
Na mimi nimeweka kwa makusudi niwaambie hiki mnachokifanya hawezi kushindana na Mungu. Yaani Mungu hawezi kushindana na hayo mambo. Yaani Mungu ameumba binadamu kwa uwezo wake, kwa mfano wake. Wewe mpuzi mpuzi tu mshindanishe na Mungu.
Basi mwalimu Yanga, tukutakia ushindi mwema na usiku mwema kaka yangu.
Kesho Jumatatu ndio makumbusho mapema, isha Kagoma.
Asante sana kaka.